Tuelekee mahakamani ambapo Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa upelelezi wa jinai wamefika mahakamani baada ya ombi la kuwatuma wawakilishi wao kukataliwa na mahakama. Hivi sasa kile ambacho kinaendelea mahakamani ni video zinazochezwa kama ithibati ya masuala ya utekaji nyara humu nchini. Hebu tuelekee huko tusikize.
A white Probox.
Kavuli, a fourth-year journalism student at Mount Kenya University, is believed to have been kidnapped due to his harsh criticism of the government on the X platform. Of late, the social media influencer was among X users who engaged on a discussion about the events of 2007 post-election violence.
Tumeteseka kutoka Sunday. Tangu ndugu yetu achukuliwe, hatujui alichukuliwa na nani, ako wapi. Hii ni msimu wa Christmas. Sisi hata hatujui kama tutasherehekea tukiwa wapi because ndugu yetu hayuko, hatujui mahali yako, hatuna furaha. Mahali hata pale nyumbani hasikii poa, ameanza kusema anasikia vibaya juu ya hiyo kesi ya mtoto wake.
This is the third abduction following the kidnapping of Peter Muteti and Billy Mwangi, who have been missing since they were taken by armed men on Saturday. Citizen TV has obtained this CCTV footage, which captured two men abducting Muteti when he was paying for items at a supermarket in Uthiru. The 22-year-old is yet to be traced. The abductions have been condemned by the Law Society of Kenya President Faith Odhiambo. In a statement, Odhiambo blamed police for perpetrating injustice against the people of Kenya, which is in violation of human rights. LSK has demanded that police officers abandon and desist from absurd, repressive tactics that have characterized 2024. Odhiambo has called for immediate and conditional release of those abducted or their arraignment to answer to charges, if any.
From Uthiru, Embu and Ngong, it is now clear that there is a systematic abduction of young people who are vocal on X platform, with their families demanding answers from government. Gatete Njoroge, Citizen TV, Ngong, Kajiado County.
Your Lordship would be skipping the one for Bob Njagi to save the court's time. I've realized
Hold on.
that.
Bernard Kavuli's this clip, where is it referenced?
Yes, Your Lordship.
Which paragraph of which affidavit?
Lordship, it's at paragraph, Lordship, it's at paragraph 15 of the supporting affidavit dated 26th December 2024. Paragraph 15. Paragraph 15.
Is a link provided therein?
Yes, Your Lordship.
Thank you. Let's go to the next.
Your Lordship would be skipping.
It's described as a link to CCTV footage, and that's a substantive.
We will.
You'll address it.
That's okay. Next, please.
Yes, Your Lordship, thank you. Your Lordship, I've realized that in the replying affidavit by the fourth interested party has captured the statement by Bob Njagi, so we'll be skipping it to save the 4 minutes. So we'll be moving to the next one for.
Please pause this video. What is the relevance?
Your Lordship, this is the fifth interested party director during the 16 days of activism against gender-based violence, how he was arrested.
Yes. Let me just stop your time.
This is the fifth.
Yes.
This is the fifth interested party executive director, Mr. Irungu Houghton, who has also deponed an affidavit to the same. We're just witnessing the manner and style in which he was arrested on that day.
Is he one of the named Persons, any of the petitioners?
He's not either of the petitioners, but they're in support of the petition, first of all. And secondly, Your Lordship, we are trying to establish the modus operandi of how these arrests are being conducted. Men in hoodies.
Na mtazamaji, ni hali inayoendelea mahakamani. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa upelelezi wa jinai waliotarajiwa kujiwasilisha mahakamani hii leo hawajafanya hivyo. Na mawakili wanaomwakilisha Inspekta Jenerali Douglas Kanja wameelezea mahakama kwamba walipata maagizo kutoka kwa mahakama ili IG asijiwasilishe mahakamani na kwamba atawasilishwa na wawakilishi wake. Hata hivyo, mahakama ilikuwa imekataa ombi la wawili hao kuwakilishwa hapo mahakamani, lakini linaloendelea sasa ni kuchezwa video za jinsi watu wamekuwa wakitekwa nyara, huku pia mawakili wakieleza kwamba bado kuna watu ambao walitekwa nyara na hawajapatikana. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anazidi kufuatilia taarifa hiyo na atatupa maelezo zaidi.